Unasikia kichefuchefu.
Ndiyo.
Na hilo titi limeuma toka lini? Hebu msaidie mtoto.
Hiyo hiyo ilikuwa mchana, nimemaliza kazi baada ya kupumzika, kichwa kikawa kimenigonga sana hadi nikawa nalia, nikamwambia mama kichwa kinaniuma. Mama akasemaje, na leo kuna mkesha? Akanambia ubaki tu kwa kuwa unajisikia vibaya. Nikamwambia aje, siwezi kubaki, twende tu wote. Ndo akawa amenileta. Baada ya hapo nikawa najisikia vibaya kweli, nikawa nasikia kichefuchefu, natoka nje natapika, narudi tena, natoka nje natapika, narudi tena. Baada ya maombezi ndo nikawa nimedondoka chini, nikasikia kama kitu kinapasuka, yaani kama kinapasuka hivi, kama kinasambaa. Baada ya hapo ilifika, nahisi ilikuwa saa 11, nikataka kumnyonyesha mtoto, lakini nikaona chuchu moja, yani ni hiyo hiyo chuchu, tundu moja inatoka usaha, lingine inatoka maziwa kama mchanganyiko. Nikamwambia mama. Baada ya kumwambia akawa anabisha. Asubuhi tukaamka nikawa nakamua, ikawa inatoka usaha na maziwa. Baadaye tukachukua utaratibu wa dawa, lakini sasa hivi nikibonyeza inatoka tu maziwa, japo maumivu bado yapo kwa mbali.
Yaani sijaelewa. Yaani niliumwa hiyo mkesha silikuwa Ijumaa. Kwa hiyo ndo siku hiyo hiyo liliuma.
Ndio, mchana muda saa 10.
Mchana muda wa saa 10.
Na kichwa kikawa kinagonga sana.
Kwa hiyo ulivyokuja hapa mkesha ndo yaani limeuma saa 10 alafu muda huo limeshakuwa na usaha, sijaelewa.
Yaani hapo sasa na mimi sielewi, maana iliuma huo muda saa 10 jinsi yaani hadi saa 12 ilikuwa limeshavimba tayari. Kwenye maombezi muda saa 11 alfajiri nikataka kumnyonyesha mtoto, ndo usaha nikawa nauona unatoka. Chuchu moja inatoka.
Baada ya kutoka kwenye mkesha.
Tulikuwa bado ndo tulikuwa tumemaliza, tumepumzika, tumekaa. Nikataka kumnyonyesha mtoto ndo nikaona usaha unatoka na maziwa yanatoka, mchanganyiko yani.
Kwa hiyo wakati uko kwenye mkesha, ina maana ulisikia kitu kinasambaa kwenye titi.
Ndio.
Si? Pigie Bwana makofi bwana. Unajua hili tatizo ina ukubwa fulani, au unalionaje? Yaani ni mchana siku hiyo limeuma, si ndio? Siku hiyo umekuja ibadani. Alafu usiku huo huo maombi yanaisha, linatoka nini? Lakini alisikia kitu kinasambaa kwa kweli. Mwanao yuko wapi? Unajua nilionyeshwa maono. Nafikiri Jumapili nilimpa mama taarifa kwa sababu kuna kitu nilionyeshwa kuhusu mtoto. Haleluya. Nikawa nimempa taarifa mama yako mzazi. Lakini sasa usiku huo huo Jumamosi hiyo hiyo nilala kwenye maono ya mtu huyu ambaye alikuwa ni wewe. Lakini nikaonyeshwa kuna vita fulani kati ya mtoto. Sio kama naelewa vizuri. Yaani vita ilikuwa, mimi vita sikuiona kwa, vita ilikuwa iko kwa mtoto. Na nikamwambia mama, ndo mama akawa ananipa hali halisi iliyotokea baada ya ibada ya mkesha. Aleta katoto nikaombe. Mshike na wewe simama hapa nikuombe. Niangalie. Unaitwa nani? Edita. Baba, katika jina la Yesu, kwa mamlaka na kwa uweza na kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kila maagano yote yanayosumbua familia hii, kuanzia dakika hii inakomesha hizo roho na anawafungua na waweka huru, nabatilisha mauti na magonjwa. Kuanzia sasa nawaponya kwa damu ya Yesu. Amen. Mungu awabariki. Nenda, mtakaa salama kuanzia sasa.